Nafasi hii kumshukuru Mungu sana kipekee kutupa uzima. Ya pili, kutupa nafasi ya mkuu wa mkoa kuacha shughuli zingine zote za mkoa wa Dar es Salaam kuja Temeke, tena katika eneo la Zakhem katika kata hii ya Kibonde Maji. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana Temeke, karibu sana Kibonde Maji, karibu Zakhem. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wananchi wanahitaji, wana maswali mengi na sisi watu wa serikali tuna majibu. Na baada ya Mungu kutupa hekima hii ya kutambua one stop jawabu, kuna mama mmoja wa ardhi anasema one must stop jawabu moja kwa moja, yuko hapa atasikiliza na ni mmoja wa watumishi wanaoweza kusaidia. Anaitwa Mama Igoko, yuko kwenye mambo ya ardhi. Anasema hii ni mawani stop jawabu moja kwa moja. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana. Tuko hapa kwa ajili ya kugusa maisha ya wananchi ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza. Na wewe mwenyewe ulipita ofisini ukatuita pamoja nami na DC ukasema shukeni kwa wananchi mkasikilize matatizo ya wananchi muyatatue. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili ni sehemu ya maagizo yako ambayo tunatekeleza. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa wananchi wa Zakhem, kwa maana wananchi wa Mbagala, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutakuwa na siku 7 mahali hapa. Lengo la siku 7 hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwamba kila mwananchi ambaye ana tatizo la ardhi, ana tatizo la mambo ya sheria yoyote, ana tatizo la vitambulisho, anataka kutambulishwa, anataka birth certificate, apate mahali hapa. Chochote, leseni yake ya makazi apate hapa hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na vitambulisho vya kitaifa vinapatikana hapa hapa. Lengo letu la kufanya eneo hili ni kwamba, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ulivyotuelekeza, wananchi wote wa hasa manispaa yetu ya Temeke wawe na majibu, wapate majibu. Kuna watu wengine ukiuliza swali anakupa swali, lakini manispaa ya Temeke, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ulivyotuelekeza, wananchi wakiuliza maswali sisi tunawapa majibu. Ndio maana ya one stop jawabu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sehemu hii imeandaliwa kwa ajili yako. Siwezi kuwa na maneno mengi ya kusema, lakini niseme la mwisho kabisa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niwakumbushe wananchi, leo ni tarehe 14, tutakuwa na siku 7 mahali hapa. Makofi mengi kwa serikali yetu. Siku 7 tutakuwa hapa kukuhudumia wewe mwananchi. Kwa hiyo mtu ambaye yuko nyumbani kamwambie manispaa imeshuka mahali hapa kukusaidia na kushughulika na matatizo yako. Na kama alivyotuelekeza mkubwa wa nchi, mkuu wa nchi, tushuke kuhudumia wananchi kwa siku 7 Zakhem, siku 7 Mbagala. Mwambie mwenzako siku 7 Mbagala. Na siku 7 tutakuwa na siku 7 pale Mwembe Yanga kuanzia tarehe 21. Ni kugusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Akitoka hapa apate majibu na maisha yake yabadilike. Akitoka hapa afungue account number, aanze kuwa na account yake. Kila taasisi zote, akiwa na shida ya umeme, akiwa na shida ya maji, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, vyote viko hapa kwa maelekezo yako. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Temeke, Godwin Gondwe au Double G, aweze kuja kusema maneno machache, alafu amkaribishe mkuu wetu wa mkoa. Makofi mengi kwa Double G anapokuja kwenye mimbara hii. Asante sana.
Makofi mengi kwa mkurugenzi Lusubilo Mwakabibi. Tumpigie makofi mkurugenzi tafadhali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, kamati yetu ya usalama katika wilaya ya Temeke, Mheshimiwa mkurugenzi kakaangu Lusubilo Mwakabibi, wakuu wa taasisi mbalimbali wote, Mheshimiwa mkuu wa mkoa katika mkoa wako wa Dar es Salaam ambao wako hapa kwa ajili ya kutoa majawabu kwa wananchi wako wa wilaya ya Temeke, mabibi na mabwana na wananchi wote wa Temeke. Temeke oye! Akina baba oye! Akina mama safi! Sijasikia akina mama. Akina mama safi! Rais Magufuli oye! Rais Magufuli safi! Mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, awali ya yote, kama alivyozungumza kiongozi mwenzangu mkurugenzi Lusubilo Mwakabibi, hii ni utekelezaji wa maelekezo yako katika mkoa wako wa Dar es Salaam, na naomba tu nitoe siri. Mimi uliniita kwenye ofisi yako pale ukanipa maelekezo ya kuja kuwasikiliza wananchi wa Temeke kutatua changamoto zao na kero zao, wewe mwenyewe ofisini kwako pale, na ukamnukuu Mheshimiwa Rais. Uliniambia hivi, DC, unasikia Mheshimiwa Rais anavyosema?
Anasema wasaidizi wangu nendeni mkawasikilize wananchi. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema kwamba usingependa matatizo ya kiwilaya aje atatue Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na ukasema kwamba yale ambayo yatatuzidia Temeke sisi tukuletee wewe. Lakini naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Bakari Kunenge, hayajatushinda. Ndio maana mimi na wenzangu na mkurugenzi Mwakabibi tukaja na ubunifu huu kuhakikisha kwamba watu wako wa Temeke tunayafanya yale ambayo Mheshimiwa Rais amesema tuyatekeleze. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wewe, Rais Magufuli safi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuliunda kamati moja ndogo tu hapa, na ningependa utambue tu huko kwa walipo wanyoshe mikono ili tuwapigie makofi, wakiongozwa na mwenyekiti wao Mr. Mlela na katibu Tajiri. Naomba mkuu wangu mnyoshe mikono huko huko. Naomba tuwapigie makofi kamati hii. Kamati hii ilithibitishwa na mkurugenzi na kamati ya usalama ikaandaa na wakashirikiana na watu wanaitwa Artwink na kiongozi ni mdada tu mmoja yuko pale. Hawa watu wamebeba maono ambayo Mheshimiwa Rais amesema na wewe ambao umesisitiza tuweze kuyafanyia kazi. Lakini ujumbe wote huu unabebwa na wakuu wote wa taasisi za serikali ambazo zipo katika wilaya ya Temeke. Wote Mheshimiwa mkuu wa mkoa wako hapa na wanafanya kazi ambayo umetuelekeza. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya maelekezo yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Asante sana kwa kuja hapa. Najua na kikao pale mkoani, lakini ukasema kwamba kwa heshima kubwa ambao unawapa wanatemeke, ukasema hutumi mtu, unakuja wewe mwenyewe. Wanatemeke, makofi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bakari Kunenge. Mheshimiwa mkuu, kwa dhati hatuna maneno ya kusema, hiki ni kikao cha kwako. Mengi yamezungumza mkurugenzi, kwa tuko tayari kuendelea kusikiliza maelekezo yako ili wanatemeke waweze kunufaika na serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli.